Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep. Mdada wa taifa, ni mdada wa taifa, dada wa taifa. Unaweza kuitwa mdada wa taifa pia?
Si ndio namuitaga hivyo?
Au mimi simuita mdada wa taifa, simuitaga dada wa taifa. Au ni hivyo hivyo, zinafanania.
Sasa
Mdada wa taifa na dada wa taifa.
viko sawa.
Sawa sawa.
Eh?
Dada wa taifa
Dada wa taifa bwana hataki kumwacha Zari apumue.
anapigwa tukio juu ya tukio. Yaani hapa ni tik tak. Ni ngumi juu ya ngumi. Yaani hapa ni mwendo wa tik tak mpaka atakubali yeye mwenyewe. Hatari. Zari inabidi aombe msamaha kwa maana mambo yanazidi kuwa mengi. Ataibishwa. Zari hawezi kuchambana. Zari unajua anaingiaga live, anaanza anaongea mambo mengi sawa, anakuta sometimes anaponda ponda baadhi ya watu, lakini kumbe kuna watu ambao pia na yeye wakisimama kwanza kuchambana hafiki.
Anaoneaga tunyonge. Alafu kasi kalisema Kenya akawezi kuongea kama Mange Kimambi.
Kanani? Ya hawezi kuongea ila kutype. Si ndio maana anamtaga keyboard warriors. Kwa sababu ni wapambanaji tu yani kwenye kutype, lakini kwenye kuongea hawawezi. Huyu ana kigugumizi na ni Mange Kimambi, yeye ni hawezi kuongea, akiongea neno moja kutoka ni changamoto. Wewe Zari ile kuikamilisha inakuwa ni changamoto.
Mna bwana ameongea sema hana kigugumizi cha hivyo.
Anasema kwamba alikuwa mpaka anakanyaga chini. Yaani unajua ile mtu anaongea au anakupiga.
Utotoni au?
Kwamba bado ni mdogo kwa ni zaidi sasa yani. Kwa hiyo akiongea mpaka mpige mtu ndo anashtuka, anakamisha neno. Mama ndio zile. Kwa maana yake ndio hivyo. Lakini sasa kwenye kutype mdada ni moto sana. Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri sana.
Bwana Mange Kimambi bwana amekuja tena hapa na kuja kusema kwamba regrema. Yaani leo huyu mdada hataki kutulia.
Regrema.
Na kuja kusema kwamba Wema Sepetu ndo mwanamke pekee duniani na ahela aliambulia pete kutoka kwa Diamond Platnumz.
Wengine wote. Ila Wema kwa Mondi alikuwa amempenda sana Wema Sepetu. Tukiweka sini nini, tukiacha vitu vyote nje, tukaanza kuongelea hili swala. Wema Sepetu alikuwa anapendwa sana na Diamond. Unajua Diamond alitaka kutumia muda mfupi sana kuhamisha kwamba mimi nampenda Wema Sepetu, ndio maana mpaka hadi posa, hadi kumvisha pete iliweza kufanyika mambo.
Alitumia muda mfupi au alikaa kabisa miaka mingi kabisa kwenye uchumba? Sio muda mfupi.
Sio kama kwenye mahusiano na nini?
Alikaa muda mrefu kwenye mahusiano na Wema. Kaa muda mrefu kabisa, inatosha kabisa hiyo kusomana na kuja kuna nini.
Kama inaweza na kuanza kumvisha pete.
So anasema kwamba Wema Sepetu ndo mwanamke pekee duniani na ahela aliyeambulia pete kutoka kwa Diamond Platnumz. Anasema hakujibebesha mimba wala hakuwa na haja ya kujitia yeye ndo urithi lady, na pete akavishwa.
Okay.
Anasema kwamba aise, ndo maana kuna mtu ana hasira sana na huyu mdada miaka nenda rudi. Anasema kujitia mzuri, kujitia ako na hela ila alishindwa ambulia hata pete kama Wema Sepetu. Anasema inachoma kama pasi hiyo.
Da. Kwamba kujifanya ni mzuri, kujifanya una pesa, lakini mwisho wa siku hata kuambulia hata pete.
Akuambulia hata pesa, hata pete.
Na aise.
Anasema nyambafu kabisa binti wa Sepetu. Anasema aliimbiwa moyo wangu kizee mwenzangu mwanaume vile akamuona mapepe akaulizwa, siku nikiishiwa utanipenda kweli wewe?
Hatari sana. Mbona alimwambia na yeye na yeye na jamani. Mbona Mange anapenda kutafuta ile
Yena akuimbiwa Zari, yena video vixen ndo alikuwa Zari. Sema hapana, ujumbe sio wake.
Kwamba ilikuwa ni Sio kwa kwake.
Hapana. Yaani wimbo wa Zari pale ni je utanipenda.
Sio kama anapenda tu video vixen.
Hamna, yani je utanipenda ile ni ya Zari kabisa.
Kwamba alibidi je utanipendaga nikiishiwa kesho, leo nikaamka nimechalala, wakina Harmonize nawapigia simu wananifoka, utanipenda? Maana sikuamini amini. Kulingana na Mange Kimambi.
Mange Kimambi bwana.
Lakini Wema
Anaongea kitu hadi na labda ni pointed.
kaimba moyo wangu. Moyo wangu mimi. Ingekuwa ni nguo ningekupa uvae, ila kila unapopita wakusifie. Moyo wangu hiyo.
Hizo ni mashairi ya wapi?
Ya moyo wangu. Ungalikuwa ni nguo ningempa vae, ila akipita msifie. Lakini kwa kuwa ni sini ni kikwazo sini nini. Bonge la ngoma sana moyo wangu. Kipindi hicho Mondi ndo wa moto na Wema yuko mle
Alikuwa na Romy Jons pale.
alikuwa na Jones pale nini, kwa sababu mtengeneza nywele nini kidogo.
Hatari sana kwamba huyu hapa yeye aliimbiwa moyo wangu, hapa kaimbiwa je utanipenda au unaona mama mapepe mapepe wewe unapenda pesa huyu.
Kwa vile kwamba Diamond mbona anapenda sana pesa huyo.
Anaweza kawa utanipenda kweli wewe au mwisho wa siku na
Je, utanipenda kweli wewe? Lakini Zari mule kwenye ile video action zake ilikuwa inaonyesha anakubali kwamba je utanipendaga, anakubali.
alikuwa kama anasimuliwa na anacheki, lakini maisha yalikuwa ni burudani
Anacheki alafu anakubali Bwana Mange Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba kwa kweli hawezi acha kumchukia Wema hadi kwamba kwa kweli Zari Boss Lady hawezi acha kumchukia Wema hadi na kimbwa chake
kimanunu.
Kimanundu
Kwa maana yake Wema anachukiwa na Zari pamoja na mbwa wake na vitu vyake alivyo navyo.
pamoja na mbwa wake na vitu vyake alivyonavyo.
Of course hapo Wema ndo anakaga mwenyewe anajisifia kwamba mimi kidogo nilipiga hatua kwa Mondi hadi nikafikia hatua ya kuvishwa pete nini vitu kama hivyo. Lazima ujione tofauti na wanawake wengine ambao wamepita kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo naye anajivunia hicho kitu kiukweli. Hatari sana haya mambo.
Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi upo sahihi kabisa. Zari ataumia sana kwa sababu alizaazaa wakati hata paka na mtoto. Anasema kwamba angemuoa kweli. Kwanza kwa dini ya Kiislamu ukizaa nje ya ndoa huyo ni mtoto anakuwa wa mama si wa baba, ni mtoto haramu. Kwa hiyo sioni cha maana sana Zari kuzaa na Diamond Platnumz. Ingekuwa ndoa kweli tungesema mke wake halali wa Diamond. Kwa hiyo Wema bado tupo juu, kwamba timu Wema bado tupo juu, so mwacheni Odo wangu, manake Wema Sepetu.
Odo. Okay.
So huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady bwana kuzaa na Diamond si kitu kwa sababu kwa dini ya Kiislamu ukizaa na mtu amjafunga ndoa inakuwa mtoto si halali, anakuwa ni mtoto wa mama si mtoto wa baba.
Mtoto anakuwa ni wa kwako. Kwa mama. Kwa baba atakimkataa fresh.
Kwa hiyo timu Wema bado tuko juu kwa sababu walivishwa pete. Jamani, mambo ni mazito haya.
Ataona hicho ndio anachojivunia timu Wema.
Akasema kitanda kizai alamu wewe. Hivi tukija kukuchunguza wewe umezaliwa kwenye ndoa kweli? Lakini sitaki makasiriko. Manake huyu hapa amekuja kumjibu huyu Fatuma Mejakunta aliyeandika kwamba Zari kuzaa na Diamond sio tija kwa sababu kwanza hata paka na watoto na hao watoto kwa dini ya Kiislamu ukizaa nje ya ndoa basi mtoto anakuwa ni wa mama sio wa baba.
Kabisa.
So huyu hapa anaitwa Habibi akaja akamjibu kwamba kitanda kizai alamu ndugu yangu, tukija kukuchunguza wewe umezaliwa kwenye ndoa kweli?
Okay, hapo. Umezaliwa kwenye ndoa kweli?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.